Kubwa niseme muda sina, I'm too busy I can say, lakini pia sichukulii kama changamoto, naichukulia kama blessing, kama baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu miezi 9 kabla ya leo nilikuwa siko busy hivi, na maana nilikuwa sina kazi nyingi, na maana nilikuwa sijajulikana, sijatoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kikubwa ni kukeep up na mashabiki zangu, ndio changamoto kubwa, wana spidi sana, lakini najitahidi sana kuendana na spidi yao. Kwa hiyo changamoto kubwa ni muda na kukimbizana na industry. I'm still a newcomer, bado vitu vingi sana najifunza kipindi niko ndani ya kazi. Kwa hiyo ukikosea unakosea mbele ya macho ya watu, hivyo ndio changamoto yangu kubwa. Swali la pili, message kwa mabinti, na hii itafaidisha vipi mabinti? Kusema ukweli, kabla hata ya kuja hapa ama kuwa balozi, tayari naamini natazamwa na wasichana wengi sana ambao pengine wananiangalia kama mfano, labda safari zao nao ni ngumu, wamesubiria muda mrefu. Hiyo pekee na mimi kutoka kwangu nahisi inawapa moyo mabinti kuendelea kufanya vizuri. Na pia I feel like sasa hivi lebo nyingi zinatangaza wasichana kwa sababu wameona mfano kupitia WCB, wameinvest kwangu na wanaona matunda. Kwa hiyo I feel like of course nimekuwa kwa namna moja au nyingine mchango kwenye upande wa mabinti. Na yeah, as a girl, kikubwa ni kuwa encourage waendelee kufanya kazi, waanze wanapopaweza, kwa sababu siku zote muda wa Mungu ndio muda sahihi, lakini muda wa Mungu hauwezi kuwa sahihi kama wewe mwenyewe hujajiandaa. Kwa hiyo na encourage waendelee kujiandaa na wakati wao utafika. I'm calling out all the investors wa invest kwa wasichana, kwa sababu tunaona kupitia mimi matunda kama haya yanaonekana. Swali la tatu, uzoefu wa kutumikia kampuni kama balozi. Uzoefu wa kutumikia kampuni, kwanza you gotta understand, mimi ni balozi wa WCB kwanza kabla ya kuwa balozi wa Darling Hair. Pale kama WCB mnakuwa trained kuwakilisha vizuri lebo, achilia mbali kampuni. Kwa hiyo status za kuwakilisha kampuni kama WCB ambayo inajulikana Afrika haiwezi kutofautiana sana na jinsi ya kuwakilisha kampuni yoyote duniani ama Afrika. Kwa hiyo kiukweli naweza kuwakilisha kampuni yoyote kwa sababu hapo nilipotokea pia ni kampuni ambayo ina reputation na imeni train vizuri kusema kuwakilisha kampuni yoyote ile. Kwa kwenye hilo I don't think that I have big of a problem. Na kikubwa, balozi anawezaje kuwa bora? Mimi kama balozi bora naweza kusema kabla hata sijawa kwenye mkataba, hizi nywele tu za Passion Twist ukiingia mtaani zinaitwa nywele za Zuchu. Kwa hiyo kabla tu ya achilia mbali tu kuwa na social media, umenielewa? Mimi mamangu juzi alikuwa ameenda Kariakoo, kuna dada anauza nywele pale, akamwambia mwambie Zuchu tunamshukuru sana, hizi Passion Twist tunaziuza mno. Kwangu mimi hiyo inaonyesha kwamba kama kabla sijawa ambassador zile nywele tayari zimeshatunukiwa jina ya nywele za Zuchu. Ina maana nikiwa ambassador nikaongeza push kidogo, so hapo I feel like I'm going to be even a better ambassador. Kwa hiyo I do believe kwamba nitakuwa balozi bora kwa sababu kabla ya mkataba tayari nilishaiwakilisha Darling vizuri, na baada ya mkataba nategemea kuiwakilisha Darling vizuri. Na swali jingine ni muda wa ubalozi. Muda wa ubalozi nadhani niachie management na Darling Hair waamue kama wataweza kutaja wenyewe. Na swali la mwisho, tuko na tuzo ya Afrima okay. Tuzo ya Afrima imenipa picha kubwa sana kwa sababu category niliwekwa category mbili. Category niliyoshinda ni ya msanii anayechipukia Afrika. Kwenye ile category ukiangalia kuna majina kutoka kila nchi na mimi Mtanzania ndo ambaye nimeshinda. Kwa hiyo ina maana siangaliwi tu hapa, lakini pia haimaanishi kwamba mziki wangu umeishia labda Tanzania peke yake. Hii inamaanisha Afrika inaniangalia na imenipa moyo wa kutaka pengine kucollaborate na watu wa nje ili kuendeleza kupeleka mziki wangu mbele zaidi. Kwa hiyo tuzo ya Afrima imenijengea picha kamili ya watu wanavyonichukulia huko nje. Imenionyesha kwamba Afrika pia inanitazama, sio tu Tanzania.
Lakini kikubwa naomba niwashukuru wa Tanzania, wana East Africa. Naamini sana kelele zao na mapokezi yao ndio yamefanya mpaka sasa hivi tuna tuzo hii ya Afrima kama best newcomer in Africa kwa sababu ya kelele zilizotokea Tanzania hapa kwetu. So thank you so much. Nimeweza kujibu maswali.
Habari ya saizi. Napenda kujibu swali la ukomo wa mkataba pamoja na kiasi ambacho kampuni ya Darling imeingia na Zuchu. Kama tunavyoelewa kwamba siri ya mkataba ni kati ya watu wanaoingia mkataba. Kwa hiyo haitakuwa busara kuweza kusema hapa kwamba mkataba ni wa namna gani na ni kwa kiasi gani. Sijui kama nimejibu vizuri. Swali lingine lilikuwa ni kwamba nini maono ya Darling ndani ya miaka 3 mpaka 5 ijayo? Maono ya Darling ndani ya miaka 3 mpaka 5 ijayo ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba tunakuwa wabunifu wa kutoa style ambazo ni nzuri kwa ajili ya kuhakikisha wakina dada na kina mama wote wanaendelea kupendeza. Hayo ndio maono yetu makubwa, kuhakikisha kwamba tunakuwa number one kwa kuwa creative katika styles ambazo wanadada wakina mama wahakikishe wakiziweka kichwani mwao wanapendeza. Asante sana.
Kwanza nichukue nafasi hii kwa wale wanaongeaongea sana kule nyuma wakati kuna shughuli inaendelea hapa. Mi napenda hela, na kama napenda hela najitahidi watu wengi sana tunaofanya nao biashara nao wapate hela. Hivi mnafahamu kama kuna watu wao kwenye media na wao ni mabalozi? Basi tunapokuwa tunaongea neno, na wewe jitahidi kusikiliza upate uelewa kidogo, na wewe uweze kuwa katika balozi katika nafasi moja au nyingine. Kwa hiyo naomba tunapoongea tupate kusikilizana kwa watu wote, kwa sababu kuna watu wanaongozana kwenye nyuma kama wapiga kelele. Asante kwa hilo. Kulikuwa na swali hapa kukuza tasnia na asilimia ngapi ya faida, sijui Marcus. Mkataba wa kupata asilimia, obviously tunapata asilimia kama Wasafi, lakini tunaangalia na msanii mwenyewe ni mkataba wake toka kabla hajapata ubalozi wa kupata chochote, kuna makubaliano na wakili wake mpaka anapofikia makubaliano, basi zile asilimia zinakuja pale. Kwa hiyo sio kama mkataba ukiingia ndio tunaanza kubageni asilimia. Tunabageni kabla Zuchu hajatangazwa au kabla Mbosso hajatangazwa au Rayvanny hajatangazwa katika tasnia ya muziki. Makubaliano kwa mwanzoni. Kwa hiyo baadaye inakuwa kama utelezi tu mpaka maka, si ndio hivyo? Haya, kingine ni kukuza tasnia. Yeah, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, kila siku zinavyoenda kwa Mungu kwa tunaibua vipaji vipya, na hivi karibuni tunatangaza msanii mwingine kutoka WCB na hatutaacha.